Mimi kama mbunge mtakiwa wa Changamwe, mnaelewa kwamba poti ya Mombasa imekuwa ni jambo ambalo liko very hot kuhamishwa kupelekwa Naivasha. Na ile jambo ambalo linanishangaza ni ya kwamba wale wenzetu wa Azimio ndio wanasema wanarudisha port Mombasa, na wao wenyewe ndio wamekuwa uongozini kutoka 2017. Wabunge wote wamekuwa ni watu wa ODM, governor amekuwa ODM mpaka MCA mpaka Senate. Na baada ya handshake wao walifanya kunyamaza, yale yote kapitia. Sielewi vile wanaweza kusema ya kwamba watarudisha port. Hiyo ni ulaghai wa siasa, na sisi kama watu wa Changamwe na Mombasa kwa jumla, we cannot buy it.
Kile ningependa kwa watu wa Mombasa, elections zinakuja na tunataka ziwe elections za amani, na tunataka tuwe kitu kimoja, tushirikiane. Na mimi ningesema kama ANC sisi hatuna governor candidate. Kwa hivyo governor ambaye atatutafuta tutafanya kazi na yeye.
Nataka tu kuongea kwa amani peke yake. Kwa hivyo mimi nataka niongeze kaunti ambayo iko na amani. Kitu naweza sema tu ni kwamba saa hii uchaguzi unaelekea, na vile uchaguzi unaelekea, mimi ningeomba watu wawe na amani, tusiwe na fujo kama ile ambayo inatokea ile zingine.
Usiangalie mtu kuwa huyu candidate anakuja na pesa, anafanya nini, anafanya nini. Kabla aanze kufanya hivi alikuwa ako wapi? Kama anafanya hii wakati hajachaguliwa, sababu amejua kuna uchaguzi umekaribia, ni kuwa anakupatia advance. Na ukishapewa advance, akiingia hakuna kitu atafanya na hautamhold responsible. Hautafika kwake kumuuliza mbona ufanye hii. Utakuwa humuoni, alafu unashinda umebaki hapo unalalamika, unalalamika na hakuna usaidizi. Elect somebody who has not done something but you feel this person is credible. Chagua mtu, usiende ukichagua chama pia.
Kesho tutakuwa na mkutano mwingine ambao press mtakuwa pale siku kesho uko Changamwe, ili tuweze kusema msimamo wetu kuhusu siasa za Mombasa vile zinaendelea. Si tukuwa katika muungano wa Kenya Kwanza.